Sawa. Page 1 leo pia of course tunaishi na swali.
Ndio.
Ile swali lilikuwa linasemaje tena kile kitu tumediscuss kwamba
Swala ni je, kwamba mara nyingi sana binadamu tunapoambiwa lile swala la kwamba bwana tafuteni hela vijana, tafuteni hela, kila mmoja tutafute hela, tutafute hela, yani kila mmoja anakuwa yuko tayari kupokea ushauri wa namna ya kupata hela.
Tutafute hela, tutafute hela.
Mm.
Bwana, ukifanya hivi ukifanya hivi utapata hela. Yuko tayari kupokea huo ushauri na yuko tayari kufanyia kazi ili fedha ipatikane.
Mm.
Lakini changamoto inaonekana ni kwamba mara baada ya kufanya na ukapata ile fedha, akili inakataa kupokea ushauri kuhusu matumizi ya ile fedha. Shida iko wapi?
Okay.
Kwamba bana Millard tafuta hela, unatafuta.
Usinipangie matumizi.
Millard fanya hivi, unafanya. Lakini mzigo ukipatikana, bwana Millard, kwa hii fedha mimi nakushauri wekeza kwenye eneo hili. Unanipangia cha kufanya?
Unanipangiaje? Unanipangia na hela yangu.
Kwa nini tuko hivyo? Hilo ndio swali bwana.
Okay.
Natamani kumsikia yeye pia, sababu huenda kuna watu waliwahi kumshauri apate hela. Je, wakikupangia kwenye kuitumia inakuwaje?
Okay, hivi kupangia ndo inakuwaje kwa mfano?
Usitumie vibaya. Hela au sio hata kutumia vibaya ni mbali. Bana wewe jamaa bana wewe. Unapenda sana kwenda club wewe bana. Acha hayo mambo.
Kwa kifupi kuna mstari mwembamba sana kati ya kukupangia na kukushauri.
Una.
Yaani utofauti kati ya kukupangia matumizi na kukushauri juu ya matumizi unatofautishwa na mstari mwembamba sana.
Kwenye kupanga, kushauri ni kule kule. Kupanga ni wewe unavyotafsiri. Hata nikikwambia tafuta hela ninakupangia kama utatafsiri hivyo.
Ndio.
Ila ikitokea ni kwamba umeshauriwa, yani ushauri unabaki kuwa ushauri, ila wewe unaubadilisha tafsiri pale mtu ambavyo ameshakushauri unaona kama anakupangia. Yes.
Kwa kifupi kwa kifupi jambo ni ushauri, lakini ukiamua kuweka tafsiri hasi inakuwa amekupangia.
Mm. Mm. Ya mipango.
Ukiamua kuweka tafsiri chanya unaweka imani kwamba huyu amenishauri.
Mm.
Okay, sasa mimi hapo kitu kimoja ambacho naweza nikasema. Kwa mfano kama mimi na Yahya ni wana, tumetoka mbali, tunafahamiana. Yaani kuanzia kwenye zero yangu pengine tunafahamiana. Ni kwamba yani hasa ambazo tumezianza kitambo yani. Wewe ukija ukinishauri, ushauri wako naweza nikausikiliza zaidi. Lakini pia naweza nikaona unaweza ukawa una haki au uhalali wa kunishauri kwa sababu si unajua maisha yangu. Kwa mfano sasa, mimi labda ni mtu wa gambe sana, bata sana.
Yeah.
Wewe unanijua mimi nilikotoka, unajua mpaka geto langu na ya godoro sina kitanda. So wewe ukija ukiniambia bana mwanangu, punguza gambe, umeona Fanya hii mitikasi mingine bana, elekeza kwenye maendeleo nini, unajua tafuta kitanda, labda tafuta kiwanja mwanangu, au unakuja unaniambia mwanangu, kuna sehemu nimesikia kule Mbweni wanauza viwanja, au sijui Keko wanauza viwanja, au sijui Arusha, sijui Ilemela wanauza viwanja. Tukanunue viwanja kule, au kama vipi utafuta mpango uka. Yaani kwa namna hiyo naweza nikakuelewa.
Ndio kupangiana huko. Alikwambia mimi atakujenga nani?
Lakini pia hayo maongezi yasiwe ni katika maongezi ya kuniamrisha. You know, yani yawe ni maongezi ya wewe kama una nishauri au unanipa mchongo bana, umesikia kuna viwanja kule wanauza milioni 4-4. Umeshaelewa?
Yeah.
Au kuna viwanja huko sehemu fulani zinauzwa milioni 10-10, mwanangu kama vipi, kama uko fresh fanya. Sasa kama unaona napiga gambe na unazishuhudia hizo gambe, unaweza ukaja ukaniambia mwanangu, au kama nimekupa mpango kwa mfano bana, mwanangu nataka ninunue gari Subaru. Umeona? Wewe si unajua vizuri. Ukaniambia mwanangu, lakini mimi naona kama gari ungelichunia kwanza sasa hivi, kuna viwanja kule wanauza milioni 10, au labda kuna biashara fulani imeingia sasa hivi mjini hapa, naona kama ina demand, ukifanya inawezekana hiyo hela ikarudi ukafanya vitu vingine. Kwa namna hiyo mimi nadhani inaweza kuwa poa.
Kwa hiyo
Lakini sio mambo ya kuja kusema eti kwamba mimi natumia hela vibaya au uanze kunikaripia kama
Kwa hiyo kwako Millard, wewe kitu cha kwanza utaangalia mahusiano yenu na huyo mtu ambaye
mahusiano yanaweza kuwa ni mahusiano ya muda mrefu au mahusiano ya muda mfupi. Lakini pia approach yako itamata sana. Yaani wewe unanishauri vipi mimi? Unatumia njia gani kunishauri? Yani umeingia kwa njia gani?
Umeshanielewa?
Oh, kama umekuja kunifokea siwezi kukuelewa.
Hiyo sema kali sana. Bana, mimi sio muongo. Kama yeye sio babangu mamangu, yeyote utakaye kuja kwenye kunipangia, jitahidi hakikisha kwamba unajua historia yangu. Yaani unanifahamu vizuri hata upatikanaji wa hela.
Okay.
Kwa huyu ambaye aliniona wakati napambana akanipa njia za kupata fedha na nikapata, ana nafasi kubwa mimi kumsikiliza. Sababu najua anajua ilivyokuwa. Japo pia hana 100% ya yeye kunipangia au kunishauri, kunikazania fanya hivi, kwa sababu hajui pia vipaumbele vyangu.
Yeah.
Kuna wengine tunaamini tumezaliwa kuja kuenjoy maisha. Wapo watu wa hivyo.
Ni kweli.
Sasa kwenye kipindi ambacho anateseka akikipata anasema sasa hebu ni enjoy maisha. Kuna wengine hawana plans za kujenga, wao ni warithi kwao. Yaani hata akijenga vipi, lakini taratibu za ukoo zinamtaka akarithi, akakae pale nyumbani kwao arithi vile vilivyopo. Hivyo vya kwake vingi vitaendelea.
Yeah.
Japo sitaki kuwashawishi kwamba ni akili ya kimaskini na hapa, ila kuna namna kubwa ya kuepuka kupunguza umuhimu kwenye maisha, ambapo unaenda kumshauri mtu ambaye hujui alipata vipi hela yake, hujui ilikuwaje kuwaje, alafu ukaenda ukatumia nguvu kubwa kwanza kumwambia asifanye hiki afanye kile, kwa sababu hujui kwenye kichwa chake ana mipango gani. Mimi leo naweza nikamwona Millard ananunua kamera ofisi hapa 5 6. Kamera zimetosha za nini? Yaani kwani usinunue mpira mkali nini, nunua magari ne au nunua private jet sasa hivi uanze, unajua umefika. Kwa nini uende huko wakati mwenyewe anaamini bado akinunua kamera nyingi atakuja labda miaka 10 mbele ndo aendeshe private jet?
Yeah.
Umeona?
Yeah.
So ili niepuke kumuonyesha umuhimu sana kwenye maisha yake, at least nipate picha, nijue ni mtu anafanya hivi, kwa bora hata umuulize maswali. Na baadaye asema mwanangu unatokaga sana hivi, ukitoka hivi na waga ikuumizi labda kiuchumi.
Yeah.
Kwa kwenye uongeaji wako kutamfanya hata yule mtu akuruhusu wewe kumshauri.
Yeah.
Ndo hapo nilisema kwamba approach.
Approach.
Yes.
Yani approach ina matter kwenye vitu vingi sana.
Ni kweli.
Unakujaje? Umekujaje yani? Unaingiaje? Unaanzaje kuja kuzungumza na mimi? You know, sometimes unaweza ukawa na point nzuri sana, lakini kama hauna approach nzuri, mimi naweza nikakuchukulia vibaya jinsi ambavyo ulivyokuja, kwa sababu ulikuja vibaya. Lakini pointi zako kama ni nzuri, lazima uwe na approach pia nzuri.
Hivyo ushawahi kukutana na wale watu mmekaa wote klabuni au bar, mnalewa wote na unamzungushia na yeye pombe na pombe yako anainywa vizuri na yeye anaweza kana kununulia pia. Alafu anakuambia sasa unakaa sana kwenu, utoke kwenu wewe. Wache kulewa. Huyo mtu unamtafsiri vipi?
Hatari. Ila mimi
Ni washikaji wote kwenye kulewa. Sasa sijui umwache kwenye kunywa naye uanze kujenga. Alafu sio kila mtu kaumbiwa kufanya baadhi ya vitu. Hatuwezi tutakuwa mabosi.
Ni kweli. Ni kweli.
Hatuwezi, japo sitamani kuwaweka watu kwenye mindset ya kwamba wateseke au wawe chini. Yaani kuna baadhi ya maisha yani hatuwezi kufanana no matter what. Hata kama tunalingana kipato, hata kama ni kwa sababu ya vipaumbele. Tunapokea mshahara sawa, tuko position sawa ofisini, ila mimi fedha yangu 60% inatekeleza majukumu ya nyumbani. 40%, 10 au 20 au 25 nimesema hii ni enjoy maisha. Inaobaki labda ndio nifanye vitu vingine. Bado wewe unakasirika unataka nijenge.
Ni mtihani.
Wewe ambaye huna majukumu, kwenu kuna kila kitu, umezaliwa, umesoma, umekuta maisha ni mazuri, 60% ya mshahara wako unajiendeleza.
Unafanyia vitu vyako.
Kwa hata ukinywa, huenda tunakunywa sawa au tuna spend sawa 20%.
Ndio.
Ila kwa sababu wewe tayari kwenu kuna unafuu ama advantage ya kimaisha, basi mimi naonekana natumia sana hela vibaya, sifanyi maendeleo. Wewe unatumia hela vizuri. Kumbe watu hawajui background yako, hawajui asili ya maisha yako ikoje.
Yeah. Unachopata unakuta kuna watu zaidi ya 100 wanakitegemea.
Kabisa.
Mimi kwangu inabidi ukija kuleta ushauri wa namna hiyo uwe na sifa kuu mbili, nitakusikiliza. Sifa ya kwanza ambayo nafikiri wote mmeizungumza vizuri ya kunijua vizuri, kujua background, kujua namna gani nimetoka wapi, kujua mazingira ya familia yangu. Unaweza ukawa angalau kidogo ukapata picha ya je, ni kweli ninachokipata nakitumia vibaya kama unavyofikiria, angalau huko kunijua. Lakini kitu cha pili, angalau kwa uchache uwe ni mtaalamu wa masuala ya ushauri wa kifedha.
Okay.
Kama sio mtaalamu kwenye masuala yanayohusu ushauri wa kifedha, kiukweli wala una sababu ya kuleta huo ushauri, kwa sababu ukiona jitihada zangu kwenye kutafuta ujue najua kwa nini ninatafuta kwa hizo jitihada.
Usiniletee ushauri wako. Okay.
Ya, sio kweli kwamba eti nifanye jitihada kubwa sana kwenye kutafuta alafu eti kile ninachokitafuta kwa nguvu zote, labda kila siku naniona naamka naenda kazini, siku ambayo sio ya kazi naamka naenda kwenye mambo mengine, ili nikapambanie kombe langu, basi ujue hizo jitihada hizo nazifanya kwa sababu najua nina majukumu gani nyuma yangu ambayo yananikabili. Kwa hiyo wala usihangaike kuja na hayo mawazo ya kwamba bwana fanya hiki fanya kile.
Yeah.
Ndio labda kama unanijua deep sana, unajua kwamba huyu jamaa majukumu yake yana ukubwa wa kiwango hiki kwa kiasi labda anachokipata,
Yeah.
matumizi yake ni mabaya, ndio maana pengine hapigi hatua zaidi.
Yeah.
Hapo at least kidogo unaweza ukaeleweka. Lakini kama tumekutana Dar es Salaam hapa hapa na tumekutana nikiwa tayari mimi niko kwenye mapambano yangu, tumekutana katikati ya safari tu, alafu sio mshauri mzuri wa masuala ya kifedha, nafikiri inabidi tuendelee tuwe tunapiga story.
Yeah. Yeah.
Kama kuna mchongo nipe, nitaufuata.
Okay.
Wanaopangia watu matumizi, ukienda kuwafuata waombe hata hela ili ukafanya hiyo mipango, hawezi kukupa hata kama anayo. Kuna vitu vya kupangiana. Njoo, umeona mtoto wangu hana adabu, haendi vizuri, njoo nishauri. Hapo naweza siwezi kuona kama ni kunipangia kwangu mimi. Bana mtoto wetu kama hebu jitahidi. Na yenyewe pia inategemea na lugha. So ukija wewe unalea mtoto vibaya, wewe ulilelewaje? Kwa hiyo njoo nishauri tu kwa namna nzuri, bana nimemwona mtoto hivi haijakaa vizuri. Issue za nyingine kwenye swala la hela. Sio vizuri sana kunyanyua sauti.
Yaani kama mtu anatafuta, ujue anajua kwa nini anatafuta.
Japokuwa mimi kwa siku moja nilikutana na mtaalamu mmoja wa fedha.
Hapo ndo pazuri sasa.
Nilikaa naye kama dakika kama 10 15 hivi.
Yeah.
Lakini nilijifunza vingi sana pale ambavyo nilikuwa sivijui.
Naona sasa hapo.
Kwa hiyo naamini pia kukaa na wataalamu ama ukikutana na wataalamu kama hivyo, una nafasi nzuri zaidi ya kujifunza na kujijenga zaidi kwenye masuala ya fedha.
Yeah.
Unaweza ukajiona kwamba mimi hapa nilipo sasa ni haso zangu nazijua na nini na nini, hata najua nakoelekea sawa, unaweza kuwa unajua unakoelekea, lakini ukikutana na mtaalamu anaweza akakusaidia kukupa direction na kukupa vitu ambavyo wewe ulikuwa huvijui, ukajiona ulikuwa mpya kabisa kumbe.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo hiyo
Hilo la wataalamu kabisa ni muhimu sana. Mtu ambaye amebobea kwenye hilo eneo, hata kama yeye fedha hana, lakini kama ni mtu ambaye ameenda shule, yuko vizuri, ana uwezo wa kukubadilisha.
yeah. Na anaweza pia tusiwape tu wataalamu peke yake.
Shida
Kwa mfano, kuna watu ambao wamejifunza kutokana na experience.
of course.
Umeshanielewa?
Wazoefu wao.
Ehe, yani kwa mfano wewe Yahya una mshikaji ambaye yeye alikutangulia mjini hapa miaka kama 10 kabla wewe hujaingia, miaka 5 kabla wewe hujaingia.
Yes.
Hata inawezekana ni miaka 2 kabla wewe hujaingia.
Kabisa.
Lakini experience zake zimemfundisha kiasi kwamba akikaa na wewe anakuambia bana, sikiza nikwambie, hapa usipite huku, usipite huku. Umeona eh? Kwa sababu mimi nishapitaga huku, ilikuwa hivi na hivi na hivi na hivi.
Yeah.
Kwa hata wewe mwenyewe kama unataka kwenda kule ujue kabisa kuna circumstances zake kwa namna hiyo.
Yeah.
Kitu kingine ambacho mimi nashauri pia, pale ambapo unaenda kumshauri mtu, approach ni muhimu, lakini pia kama unamshauri yeye, huo ushauri ausikie yeye peke yake.
Yeah.
Sio matangazo.
Yaani sio kwamba mimi nataka nimshauri Vido afu nimewakuta mnakunywa mahali. Kwanza nilikuwa sijampigia Vido nije nimshauri. Sina miadi ya kumshauri Vido. Nimewakuta mkoa 4 mnakunywa. Si Johnson yuko hapa, Yahya yuko hapa, Vido yuko hapa. Afu na mimi naanza kunywa, naanza kumwambia Vido, afu wewe Vido sikiza.
Nalewa sana, acha kulewa.
Yule mwanamke wako unampa sana hela. Umeona? Hiyo hela kwani usinge pale kuna viwanja Mbweni pale zinauzwa, kuna viwanja si wapi kinauzwa, kwani usingenunua?
Yani unamshauri katika misingi ya kuwaonesha wengine kwamba wewe unamudu Vido.
Umeshaelewa? Hiyo sio sawa. Kama unataka kumshauri Vido, kama unaguswa kweli na maisha ya Vido na unataka asonge mbele, muite pembeni. Tena msikutane bar, msikutane wakati wa kunywa. Mtafute mkiwa soba vizuri, pembeni. Ajue hicho kikao ambacho umemuitia ni maalum kwa ajili ya kumshauri tu. Pengine yeye anaweza akathamini zaidi ushauri wako na akakuheshimu zaidi kwa sababu umemuita pembeni.
Sure.
Yeah.
Huo ni ushauri kwa washauri. Yaani hapo umewashauri wale washauri.
Kingine cha msingi ambacho ulikigusia, umesema kukutana na mtaalamu. Kuna mwingine anaona sasa mtaalamu wa masuala ya uchumi, mimi namzidi maisha, sina utaalamu wote. Unajiona una utaalamu wote ila maisha yako mazuri kuliko huyo mambo mwenye utaalamu.
Yeah.
Tuwasikilize. Sometimes kuna watu tu wameumbwa kwa ajili ya kutusaidia sisi. Yani wao Mungu amewapa ile karma ya kuweza kukusaidia wewe Millard.
Ni kweli.
Huenda alichokisomea au huo ujanja wake alionao haumsaidie kwenye maisha yake. Ila akimpa mtu, yes.
Lakini anaweza kusaidia wengine.
Kuna ile wanasema, kuna usemi wa Kiswahili ule wa mganga hajigangi. Sometimes unaweza kuwa unajua vingi lakini unashindwa kujipa Pambania mwenyewe, lakini una uwezo wa kuwaelekeza wengine namna gani ya kuweza kupigania vitu vyao.
Ni kama walimu. Walimu wametoa wanafunzi wengi ambao wamefaulu, wamekuwa ni mabilionea, mamilionea, lakini walimu inawezekana maisha yao hayajasonga kwa kiwango hicho.
Yes.
Na wakati mwingine kuna watu wengi tu ambao wametuzidi elimu lakini hawajawazidi watu wengine kipato.
Kabisa.
Umeshaelewa, ni jambo la kawaida. Mtu ana knowledge, ana akili vizuri, lakini kwa bahati mbaya tu hana kipato kikubwa au kinacholingana na wewe. Haimaanishi tusiache kuwasikiza. Hii ni official countdown ya Amplifier. Millard Ayo ndo huyu, mimi Millardayo, niko na Vido Vidox pamoja na Yahya Njenge. Asante kwa kuikumbatia.